Sasa ndo mambo gani ya kutufanyia umetutoa nyumbani unakuja kutulaza vichakani huku rafiki yangu? Tatizo nini mzee wangu?
Sikia. Wewe nilishakwambia toka awali, kosa ulilofanya unatakiwa umwambie mkeo, umchukue na kumleta nyumbani kwangu. Hukufanya hivyo. Kibaya zaidi umemdanganya mkeo, hukumwambia ukweli.
Mzee wangu, hii sio haki. Mbona unafanya mambo tukuogope kama Mungu kwenye mtaa? Kwa nini unaleta ubepari? Mbona maisha yashapitaga kitambo? Wewe unajiona nani kwani? Wewe ungekuwa ungeweza umpelekee mwanaume mwenzio mke, ungeweza?
Wewe, mimi nikishazungumza nimezungumza. Sitaki mjadala mwingine. Unatakiwa ufanye nilichokueleza. Hiyo ndio adhabu yako. Na bado naendelea na wewe, sijamalizana na wewe. Leo nimekulaza huku Buza, nilitaka nikulaze kwa Mpalange, lakini hii ni adhabu. Unatakiwa utimize na umlete mke wako nyumbani kwangu, si vinginevyo.
Sikiliza mzee wangu, hiyo sio kweli. Hivyo unavyovitaka yeye, mimi siwezi kuvifuata. Hii sio haki kabisa hii. Yaani una wewe mzee una matatizo gani?
Tusibishane. Usijaribu kufananisha bange na skanka. Unanielewa? Haviendani kabisa. Alafu tambua wewe unakaa Mbagala, nimekuleta kwa mama Kibonge, nilitaka nikulaze kwa Mpalange. Kilipo ijayo nakulaza Ngerengere ukacheze na nyani.
We Kiberiti, una matatizo gani? Mbona asubuhi yote umefika nyumbani kwa mzee Nguvu? Una nini?
Chuchu, jana mzee Nguvu alikuja nyumbani akaniambia kwamba nije hapa nyumbani kwake. Nilikuwa nije jana. Alitoa vitisho sana. Akasema kwamba nisipokuja hapa nyumbani kwake kuna jambo ambalo litamkuta mama. Na ndio maana nimeamua nije asubuhi asubuhi hapa nyumbani kwake. Nimekuja sijamkuta, ndio namsubiri hapa.
Nisikilize Kiberiti, huyu mzee ni hatari sana na nilikuonya kuwa usipende kuwa karibu naye. Sasa basi inakupasa uondoke nyumbani kwenu haraka, kwa sababu huyu mzee ukishaingia kwenye himaya yake, ukikanyaga tu uwanja huu kutoka ni kazi. Nikuombe Kiberiti, ondoka nyumbani kwenu haraka tena sasa hivi.
Hivi wewe jini, kwani baharini kuna moto eh? Nakuuliza, narudia tena kukuuliza, baharini kuna moto? Mbona unapenda kunifuatilia? Sipendi shobo na wewe. Binti, choma ndani.
Binti, ukiingia huko ndani hauwezi ukatoka, unakufa.
We binti, mimi nimekwambia uje maeneo yangu ya nyumbani ili niweze kukusaidia. Sasa chagua moja, njoo ndani.
Binti, ukiingia humo ndani hauwezi ukarudi, unakufa. Kwa hiyo nakuomba nenda nyumbani.
Wewe unanielewa unielewi? Choma ndani.
Nimekwambia ondoka.
Najua wewe jini mtoto. Kwa nini una shobo sana na mimi? Eh? Nasema hivi, utakuja kuponza.
Mzee Nguvu, huyu umemkosa. Nitakuwa nawe kila hatua unayopiga, nitakuwa nyuma yako.
Unapoelekea nitakuja nifagie, nikufagie, nikufagie, nikuzoe, nikakutupe huko dampo. Acha shobo na mimi. Ingekuwa na kamwili kadogo dogo au kakubwa, ningekwambia ingia ndani. Toka pale. Toka pale usoni mwangu.
Juu wangu vipi? Mbona uko hivyo?
Fresh tu.
Ingekuwa kawaida ningekuuliza. Ni kwa sababu nakujua, yani nimefika hapo na niangalia kama vile mimi nawe tuna ugomvi, kama vile unijui. Vipi? Uko sawa kweli?
Ni kweli kabisa rafiki yangu. Unajua mwenzako jana kuna tukio limenikuta. Yaani usiku kucha sijalala. Mpaka sasa hivi bado sielewi. Nilikuwa natoka kule bondeni. Pale mwembeni pale, mwembe mkubwa pale chini. Nikapishana na mzee Nguvu.
Mzee Nguvu. Una bahati. Una bahati ya kupindukia. Mzee Nguvu hapa kijijini ni tishio udugu wangu. Yaani ukipishana na Nguvu ni kama vile umepishana na kifo chako. Si unanielewa ninavyokuambia hivyo, kifo unapishana nacho hivi? Sasa nashangaa umekutana na mzee Nguvu na bado umetoka salama. Uko hapa unaongea sasa hivi. Una Mungu.
Sasa kwenye hali ya kupishana vile nilivyompita tu kidogo, mara kichwa kikaanza kuniuma sana. Kichwa kiliniuma vibaya mno. Hapo hapo nikapoteza fahamu. Hiyo 9, 10 nakuja kushtuka. Nipo polini na mabinti yao wawili wakinizunguka. Wakiniamrisha nenda, tumekusaidia. Nikawa najiuliza sana, wale watoto ni akina nani? Wamevaa nguo nyeupe, alafu wananiambia eti nenda tumekusaidia. Unajua mpaka sasa hivi kichwa changu bado kinaniuma sana.
Kuwa makini. Hapo tayari umeshakaa kwenye rada ya mzee Nguvu. Muda wote anakuangalia kila kona utakayoipita. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini.
Bwana, acha masiala, usinifanyie hivyo mwenzio naogopa.
Mimi nafikiri sio mkaaji. Hapa naenda kwenye ofisi yangu pale nikihangaike hangaike, heka za mtu mweusi unazijua. Baadaye nikitoka nitapita hapa kukuangalia, sawa?
Sawa.
Ehe, mume wangu, imekuwaje tumelala kule nje na tulilala ndani eh? Mume wangu, haya mauzauza mimi siyawezi. Mimi ninachotaka unipe nauli niondoke kwetu. Alafu si uliniambia kuwa ujuane na yule mzee? Vipi katutokea kule eh? Imekuwaje
Mke wangu, hivi vitu vingine havipaswi kulaumiana. Ungeamka kuu upo kule peke yako hapo sawa, ungenilaumu. Lakini tumeamka mimi na wewe. Tena pozi ambayo tumelala kitandani ndo tumeamka nalo pale. Unataka kunilaumu, unanilaumu nini? Na hata ukisema leo hii ombe nauli uende kwenu, sio ndo suluhisho ya mambo. Kwa sababu yule mzee ana taratibu zake katika mji. Chochote unachotaka kukifanya lazima umwambie. Wewe utaondoka vipi? Maana hata kama nikitafuta nauli inabidi tuongozane mimi na wewe sasa tukaombe ruhusa kule, wewe ndo uondoke. Wewe unaona itawezekana?
mume wangu? Na kama mtaa wenu ndio ulikuwa na masharti kiasi hichi, kwa nini usiniambie? Kwa nini usiseme? Na si nilikuuliza wewe, kwa nini ulinificha?
Nisikilize mke wangu.
Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Yule mzee ana utaratibu hapa mtaani au kwenye hichi kitongoji chote unachokiona. Chochote kinachofanyika lazima afuatwe, apewe taarifa. Wakati nipo kwenye pilika pilika za ndoa yetu, mambo yakawa mengi, nikasahau kwenda kumpa taarifa ndoa yetu. Kwa baada ya kusikia nimeoa ndo akanifuata, akanambia kwa nini hujatoa taarifa wakati unajua kile kinachofanyika lazima mimi nitambue. Nikamwomba samani lakini hakutaka kunielewa. Akanambia ili nikusamee lazima nikuchukue wewe nikupeleke kwake. Sio kuja kuangalia wewe ni mgeni alafu mtoto wa watu. Na licha mtoto wa watu, wewe ni wa kike, yeye wa kiume, na yule mzee ana mke. Na mambo yake ndo kama yale ya ajabu ajabu. Naanzaje kukuchukua wewe nikupeleke kwake? Likikutokea tatizo familia yako itanichukuliaje mimi? Ndio maana sikutaka kukwambia.
Hayo mimi hayanihusu. Leo kanilaza kule kwenye miembe, kesho atanilaza wapi? Eh? Si atakuja kunichukua hapa kiuchawi na wewe usijue. Eh?
Mke wangu, hivi vitu havihitaji hasira. Tukisema tuvifanye kwa kupanic, hatuondoi tatizo, tutazidisha tatizo. Mimi nikuombe mke wangu, nisamee mimi kwa haya yote, ila mimi nitajua nafanya nini. Haya mambo yataisha.
Hapana, nimechoka mimi, nimechoka nakwambia. Eh? Uliambiwa una ujumbe wangu umekataa kuniambia. Aya, leo nimejionea mwenyewe kwa macho yangu mawili. Unataka kusema nini? Eh? Na hapo pia utadanganya? Nimechoka mimi kwanza.
Mzee huyu anaanza kupanda watu kichwani. Na mimi kuswala kumpeleka mke wangu sio kweli. Aniburuguze tu anipeleke Ngerengere wapi Bamako Mabati atajua mwenyewe, simpeleki mke wangu.
Chuchu, nataka nikutume kwa mzee Nguvu ukaichukua ile pete. Ukifika usiwe na mambo mengi, mwambie nataka hiyo pete. Pia nitakupa nguvu za kukulinda wakati upo pale kwa mzee Nguvu, asiweze kukudhuru.
Sawa mtoto jini, nimekuelewa. Nitafanya kila ulichonielekeza. Siwezi kukuangusha kabisa na kuahidi.
Nyosha mkono.
Ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi? Umemwacha bi mkubwa ndani anaumwa, alafu umeenda kusanda mtaani. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Kaka, nilienda kwa mzee Nguvu. Maana jana alikuja hapa nyumbani akaniambia kwamba nisipoenda naweza tukampoteza mama. Na ndio maana nilivyoamka asubuhi nikaamua niende. Ila nilivyofika pale nimekutana na vitisho tu. Ndio maana nimerudi nyumbani.
Ina maana mzee mimi bado ananichukulia shipapi. Hatua mwisho mimi nasi tulielekezana sitie mguu mboya hapa. Kwa ananipinga ananipimia. Sister, baada ya kufika kwake akakwambia nini?
Mzee Nguvu nilimkuta, ila hajaniambia chochote zaidi ya mauzauza tu pale kwake.
Baridi. Nisikilize. Unajua one time moja mimi waga speed kupagawa kabisa na jinsi gani. Mzee kama nimeamua kumwelekeza kiustaarabu kashindwa kunielewa, anaamua kupima, anaingia kwenye uwanja wangu ambao nimemzuia asitie mguu tena. Anakuja kama anavyoweza kutuweza tu anakanyaga uwanja wake, si ndio? Nisikilize. Wewe mwenyewe unajua kabisa hali ya bi mkubwa alionayo huko ndichi. Naomba unisikilize hapa. Usinyanyue hata mguu wako tena kutoa hapa bondeni bila ruksa yangu. Umenielewa? Niache. Mzee sikatakoshari. Acha nikamuonyeshe upimbi ili ajue kwamba maninjo watu kinuna tunang'ata. Familia nimekabidhiwa na mdingi na ilinda kifazafaza.
Nguvu, kilichonileta hapa leo nimefuata hiyo pete. Naomba unipatie pete.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi vitu vyangu huwaga vitoki kirahisi rahisi. Huwezi, huwezi.
Mzee Nguvu, sijaja kupoteza muda. Naomba unipatie hiyo pete. Sasa kwisha habari yako. Kuwatesa tena binadamu ndo mwisho wako leo.
Wewe unanifanyia majaribio, ila mimi nitakuonyesha si mtu wa kawaida. Sawa sawa na kifaranga cha kuku, nakuja uliko.
Chuchu, hongera sana.
Asante Sasha. Na kusikiliza sasa, maana pete tayari tumeshaipata.
Umefanikiwa kupata hiyo pete, lakini hatuwezi tukairudisha hiyo pete ujinini sasa hivi. Hebu nipatie hiyo pete. Ndio yenyewe.
Ewa we, hii ndo yenyewe. Nilikwambia utapiga hatua mbili tatu, itakuwa nyuma yako. Ukweli nimekufikia. Sasa waambie hao vikaragosi wenzio, hichi ni chuma cha pua, kiliwahi kuingia baharini mwili mzima bila tumbo kuloa. Sasa kaa ukijua nina vita na wewe. Ulichokianzisha na mimi ndo nilikuwa nakipenda. Wewe nitakutafuna nikiwa na furahi na burudika nyumbani kwangu. Nakupa siku hizi mbili, lazima utakiona cha mtema kuni. Toka kwenda pale, mpuuzi mdogo we.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze, iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea. Pete pete ndicho kilicho waleta, irudishwe ujinini. Toto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Uyo usipo Kajifanya jeuli ulipo yupo. Mtoto jini, mtoto jini.